Yaani utoe nyimbo, usitoe nyimbo, unataka uzungumziwe kwa namna yoyote, iwe kwa ubaya, iwe kwa mazuri. Juzi hapa kabla ya kwenda kwenye hiyo story, sorry, nimeenda kwenye peji moja hivi kubwa sana, nimemkuta kati ya shehe mmoja au mashehe mawili wanalalamika, wanamzungumzia Harmonize. Harmonize hapa mara ya mwisho nakumbuka aliposti kionjo fulani hivi, auzu billahi nini sijui nimetoka nini, unajua zile, yani kama ile yupo kwenye gari nini, naona sijui, naona yani yupo kwenye ndinga yake ana bang, natoka mazoezini, kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nataka hii niweke sawa. Wasanii na hawa wazee wetu wa dini na wasii au na watu, sio bana, hawa watu wameshachagua maisha haya. Harmonize ni Muislamu, baba yake ana chuo cha madrasa na alikuwa anaswalisha misikiti, lakini leo hii, si ndio, Harmonize kachagua sanaa. Babake ana chuo cha madrasa, nakumbuka babake hana mtoto Harmonize peke yake, umeelewa sijui, lakini Harmonize amechagua sanaa. Watu wa dini wanatuambia sanaa ni njia ya kishetani, si ndio? Ila kwangu mimi Dingano, mimi kama mimi hapa siamini kama sanaa ni ushetani, siamini kama mpira ni ushetani, siamini kama kuongea ni ushetani. Yaani mimi kwangu mimi siamini hicho kitu chochote. Mimi hapa binafsi sitaki kummezesha mtu. Sawa? Mimi shetani kwangu hana nafasi. Ukiniambia iko sijui shetani, iko sijui dhambi, mimi hivyo vitu kwangu havina nafasi kwangu. Kwa sababu hamna mtu alienda kwa Allah akarudi akatuambia na kule kuna dhambi, kule kuna kitu hiki, kule kuna kitu hichi. Sawa? Kikubwa ni kumuomba Mungu na kufocus kwenye maisha, mambo mengine Allah anajua. Sasa anapokuja mtu kukwambia bana yule anafanya kitu kibaya, anafanya kitu kizuri, sijui nini, ameshachagua yale maisha. You know what I'm saying? Wewe kama wewe eh?
Lakini safaa kitu kibaya. Lakini safaa kitu kibaya.
Kwangu mimi sioni kama anafanya kitu kibaya kwa sababu hamna Mungu anayemhukumu mtu hapa sasa hivi. Mungu ni mmoja tu. Umesoma? Yaani tusiaminishane vitu ambavyo unakumbuka zamani kwambia sijui kama mjamzito kila yai mtoto sijui anakuwa jicho chongo. Au hujasikia hizo story? Eti aliye juu mgoje chini. Nani kakwambia? Chini huko akipita simba, uone ndapi? Aliye juu mpandie juu huko huko jomba. Sio unaelewa? Kama mtadondoka mtadondoka wote fresh. Unasoma? Kwa tuachane kudanganyana danganyana, tufocus maisha, tumuombe Mungu. Umesoma sijui? Haina maana yeyote ya kufanya hivyo vitu. Umesoma? Kwa hiyo hawa wasanii tuwaache. Hao ndio maisha ambayo wameshachagua.
Lakini meneja, kuna kitu ambacho mimi nilitazama ile video, kuna kitu ambacho nimeona kwamba pia sio kizuri. Unajua kama umeamua kufanya mziki, basi hata kama unataka kuzungumzia mambo ya dini, basi jaribu kutengeneza bana hii dini dini, mziki mziki. So far Harmonize alianza kwa kuzungumzia mambo ya dini and then baadaye akaendelea
Kuzungumzia mambo ya dini vipi? Alikuwa pale anasoma haya. Auzu billahi minash shaitani rajim.
anasoma haya afu baadaye akaimba.
Kwani hebu subiri kwanza. Hey. Wewe Mkristo
Mimi
eh? Na yule kule Mkristo, yes. Mimi Islam. Alafu uzuri wake mimi chuo nimepitia. Sawa bana. Umeelewa sijui? Mimi chuo nimesoma, madrasa nimeenda. Nimesoma soma. Auzu billahi minash shaitani rajim. Unaelewa maana yake? Kwa sababu tusianze kumkosoa mtu wakati hamjui maana yake.
manake ni
Auzu billahi minash shaitani rajim maana yake unaelewa?
asifahamu, nimekwambia maana yake nini?
Mungu ndo kila kitu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Yaani Mungu ndo kila kitu kwenye hii dunia. Sawa? Watu wa dini wanaweza kutafsiri vizuri hapo. Lakini ndio inabeba hicho kitu. Sawa? Auzu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu, asante kwa hichi ulichonipatia.
Mungu mwenye kurehemu.
Au naomba auzu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu asante, nimeamka salama, naomba niende kwenye michakato yangu, watu wenye husda, wenye macho wanipitie pembeni, inshallah mnapitia huku. Mungu atiatiki, ukija huku wa wa wa. Kwa hiyo hajafanya kwa ubaya, kwa sababu mwenyewe ni Muislamu, nguzo za dini tano anazijua, baba yake ni Muislamu, anaelewa kitu kila kitu anakijua. Wewe unafikiri baba yake Harmonize madudu yote anayofanya mwanawe kwani hayaone?
Lakini Harmonize kaanza na kama ulivyosema a'udhu billahi minash shaitani, afu akaimba nyimbo ya Bongo Flava.
Sasa nimeomba Mungu ili aendelee kufanya kazi kwani okay, mimi kabla ya kipindi hapo ninasema bismillah. Kwa nini nasema bismillah?
Mimi labda yani mimi nilale, niamke, nile chakula, sijui nifanyeje, sijui nifanyeje, chochote ninachokifanya lazima nimtangulize Mungu.
Kwa kidini fresh.
Kwanza auzu billahi minash shaitani rajim. Sio bana, Mwenyezi Mungu, naomba unipe power, unipe nguvu, au sio bana, na pumzi, kipindi changu kiishi salama. Amina. Tunaendelea kupiga kipindi. Imeisha hiyo. Kwa hiyo hapa nikipiga hiyo dua tukaendelea na hiki kipindi dhambi. Si ndio maana yake? Kwa sababu si dhambi sana, si dhambi waandishi. Si ndio? Kwa hiyo hapa nimefanya dhambi mimi nimesema bismillah.
Hapa pia tunaweza kuelimisha watu umma kwa umma, yani tunaelimisha.
Sitaki kumuelimisha mtu huma, nimekuambia mimi Ding'ano, mimi hapa. Sawa bana? Mimi hapa. Hawa wasanii tayari wameshachagua njia zao za kupita. Kwa hiyo hata wewe umwambie huyu shetani, huyu umwambie nani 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 nani, tayari mwenzako ameshaamua kabisa kwamba yeye amepita huko. Na Mungu huyo anampa.
Lakini kwa nini Harmonize? Kila siku mashehe na Harmonize, mashehe na Harmonize.
Na ndio maana nimekuambia Harmonize ndio msanii ambaye anaweza kutengeneza content za kuzungumziwa Jumatatu Jumatatu, Ijumaa hadi Ijumaa, mwezi hadi mwezi. Msanii anatakiwa uwe hivi.
Kwa hiyo unadhani pia na mashehe wanatengeneza content?
Kwani shehe sasa kumtaja jina hapa. Sawa. Mara mwisho Afande Sele alivyo, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Nani Magufuli. Umesoma sijui? Mshua alivyopepea kwenda kwa Allah, afande aliongea nini? Afande Sele.
Alikufuru lakini.
Wewe unaona amekufuru.
Mimi siwezi kurudia kile ambacho amekizungumza.
Umesoma sijui?
Itakuwa ipendezi.
Na mimi vile vile siwezi kuzungumza. Hata kama nikirudia inaweza kapendeza. Sawa? Baba, hamna mtu alienda kwa Mungu akarudi. Tusidanganyane bana, tusitiane tena unaku hapa, tusiweze kufocus kwenye maisha eti hapo ukipita hapo dhambi, ukifanya hiki dhambi. Mimi napita njia ngumu hiyo, tundu la sindano. Mimi Mungu ndo anayepanga. Mimi na riziki maisha yangu. Umesoma? Nimekaa tumboni miezi 9, riziki hiyo. Nimetoka mpaka sasa hivi, nimekuwa, nimefanya hivi, nimefanya hivi, hatua hatua, napumua shule mpaka sasa hivi nafanya maisha yangu. Ni Mwenyezi Mungu. Sawa bana? Sio mganga, sio mtu, sio maneno, sio nani. Allah ndo kapanga mpaka niko hapa. Umesoma? Kwa hiyo tuache kudanganyana danganyana. Si ndio? Wewe top level, wewe nani top level umeshachagua maisha yako ni ya sanaa. Si ndio? Mimi nami nimechagua maisha yangu
Ya sanaa pia.
ya sanaa pia, japo kwamba kuna mambo mengine anafanya. Si ndio? Mwingine amechagua maisha yake. Si ndio bana? Umeelewa sijui? Akasema alikuwa msikitini, maskini ya Mungu, sitaki kumtaja, ni shehe mkubwa tu. Na tulimwambia dua Mwenyezi na mimi sijui aliomba samani kitu kama hicho. Aliingia msikitini akachukua noti 7, 10,000 10,000, akawa anazihesabu, anamuomba Mungu ndani ya siku 7 Afande Sele apoteze maisha. Sisi tuko sawa sisi? Nakuuliza wewe, sisi wa Tanzania tuko sawa? Yaani wewe unaenda msikitini mbele ya hadhara za watu, shehe mkubwa, si ndio bana? Unahesabu noti 7 na unazifanyia manuva pale ndani pale. Na kuna baadhi ya mashehe pale ndani wanaunga mkono lile tukio. Si ndio bana? Afande Sele alikufa. Sio bado analima ndizi kula, anakula ndizi, anakula choroko nini, anakula nini, ya Morogoro. Chuma kile.